Utembea ndani mwake Yesu. Wewe ni Mungu.
Ng'oka.
Asante Yesu.
Mauti. Ng'oka. Mauti.
Jina la Yesu.
Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninaachilia uadilifu wa sura ya Bwana. Mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa. Chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Kwa moto, kwa upanga wa moto wa mtakatifu anaachiliwa, Menas anakombolewa. Kila kibali cha mauti walichopewa kinashika moto, kinashika moto. Ile alama ya kumilikiwa na roho ya mauti na roho ya uharibifu, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire.
Naomba usimame sasa tunapokwenda kulisoma neno la Mungu. Haleluya. Mtu mmoja aliuliza swali wakati wa Sunday school na jibu likatolewa. Lakini Biblia inasema yeye asikiaye aje, yeye mwenye kiu aje, yeye atakaye aje, ayatwae maji ya uzima bure. Hebu nyosha mkono wako namna hii, tamka maneno haya, sema: Yesu, ninaomba weka ndani yangu kiu ya maji ya uzima, kiu ya kuwa katika uwepo wako, kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu sema nguzo, nguzo ya moto. Rudia tena, nguzo ya moto. You can say that in English, a pillar of fire. Nguzo ya moto. Say that in English, a pillar of fire. Sema fire. Sema moto. Acha wake. Sema moto. Acha wake. Acha umulike. Acha utoe nuru. Acha umulike. Acha utoe nuru. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Kutoka, the Exodus, Kutoka sura ya 13. Nami nitasoma kuanzia mstari ule wa 17. Kutoka sura ya 13. Ninaanza kusoma mstari wa 17. Biblia inasema, ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni njia ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakagaili watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazunguka hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amewaapisha sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi atawajilia ninyi, nanyi mtaichukua mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Nao wakasafiri kutoka Sukoti wakapiga kambi Etamu kwenye mpaka wa ile jangwa. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano Wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Tuombe. Yehova, ninalibariki jina lako. Wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako. Jina lako ni Adonai, wewe ni Yehova, ni Yehova Mekadesh, Mungu ututakasaye, ni Yehova Nisi, Mungu utushindiaye.
Wewe ni Yehova Rafa, Mungu
mponyaji. Nami ni kinywa chako, nami ni sauti yako, nami ni mikono yako, nami ni miguu yako. Tenda jambo moja siku hii ya leo. Ninauliza uwepo wako, mamlaka yako, nguvu zako, mafuta na ea kwa nguvu na uweza
wa Roho Mtakatifu. Ninanena na mtu mmoja kuhusu Bwana, wewe uliyejidhihirisha katikati ya Israeli kama nguzo ya wingu, kama nguzo ya moto, tembea katikati ya watu hawa. Ee Yehova, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, zile ishara na maajabu utagusa kila nafsi mahali hapa. Wewe ndiwe Bwana.
Wenye kiu wanywe maji, wanaogiza wanaona giza, nuru ikamulike.
Bwana, wenye njaa ukawashibishe, wasiokuwa na tumaini Bwana wapokee tumaini, wanaojisikia kufa kufa Bwana kawishi maisha yao, walio wagonjwa katika miili, damu, nyama na mifupa, ninanena na kutamka uponyaji kwa damu ya mwana kondoo.
Shuka Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuko tayari. Oh, sema amina kubwa. Amina, amina, amina. Haleluya. Rudia tena, nguzo ya moto. Biblia inasema Israeli waliishi katika machozi, waliishi katika mateso, waliishi katika utumwa. Mungu akamtokea Musa. Musa akiona moto unawaka, akiona kijiti kinawaka, lakini hakiteketei.
Bwana akamwambia Musa, nimekumbuka agano nililoweka na Ibrahimu ya kwamba baada ya miaka 400 watarudi uzao wa Ibrahimu wakiwa na mali mengi. Akamwambia, nimesikia kulia kwao. Akanena naye, ninajua maumivu yao, maombi yao yamefika mbele za Bwana, na Roho Mtakatifu amenituma. Oh, haleluya, ya kwamba atajithibitisha kwako siku hii ya leo. Akamwambia Musa, ikiwa hawataamini kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, waambie jina langu ni hili, I am that I am, mimi niko ambaye niko. Wakikuuliza utawaambia niko ambaye niko, amenituma. Oh, haleluya. Akawatoa Israeli baada ya pigo la mauti. Biblia inasema walipotoka Misri, yeye Bwana aliwaongoza, alifanya njia. Nami naona anafanya njia kwa ajili yako. Oh, haleluya. Ikiwa hauioni njia leo, utaiona njia. Yeye ni Mungu, Mungu mwaminifu. Alikowatoa katika magonjwa, katika mauti, katika huzuni, yeye aliwaahidi ya kwamba watakuwa na raha, atawapa raha, atawapa furaha, atawajaza kila lililo jema, awaketishe na kuimiliki nchi iliyojaa maziwa na asali. Ambaye anasema ninahitaji kuona maziwa na asali yakitiririka, apige kelele aseme hey!
Hebu fikiria ikiwa uko kituo cha daladala Boko Chama, Dar es Salaam, na unakwenda mahali ambapo urefu wake ama umbali wake ni kituo cha daladala Boko Msikitini, halafu unaambiwa shuka barabara ya Ununio, zunguka, nenda mpaka Mbuyuni. Ukifika Mbuyuni, panda njia ya kwenda Salasala, nenda mpaka Mivumoni, Tegeta Nyuki, alafu uje Boko msikitini.
Oh, haleluya! Wanaona wanapita katika njia ndefu, Yesu yuko pamoja nao.
Oh, haleluya!
Hakuwapitisha katika njia ya Wafilisti hata kama ilikuwa ni karibu. Kwa nini? Alijua watakapoondoka Farao atakuja. Alipoangalia ule umbali, aliona ya kwamba umbali hautoshi wao kufa, waganga kufa, wachawi kufa. Akasema nitawazungusha. Alipoangalia umbali, alipoiona njia iliyo karibu, hakuona kitu ambacho atajitwalia utukufu. Ilibidi awapitishe njia ndefu, waitafute bahari. Oh, haleluya! Nami ninasema acha uende, acha utembee, njia ni ndefu, lakini ndiyo Bwana aliyokuchagulia. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya! Oh, neno la Bwana linasema ile njia ya Wafilisti kulikuwa na jeshi, kulikuwa na kambi ya jeshi. Huyu Mungu alisema hawa watoto wangu watakapopita, wakifika katikati, pengine jeshi la Wafilisti litawateka, hawana nguvu za kupigana, watarudi Misri. Nami sitaki warudi nyuma, acha wazunguke, lakini kila atakayesimama mbele yao, oh, atajua mimi ni niko ambaye niko, Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi, jina langu ni Yehova, mimi ni Adonai, mimi ni El Gibor. Haleluya. Biblia inasema huyu Yehova alikuwa katikati yao. Na mimi nasema mambo mawili pamoja na wewe siku hii ya leo, ya kwamba Mungu anakutengenezea njia leo. Lakini nataka niseme na mtu mmoja ya kwamba uwepo wa Bwana utakuwa juu yako, uwepo wa Kristo utakuwa juu yako, hata akufikishe mahali ambapo atakupa raha. Sema Yesu twende, Yesu twende. Zile nguzo hazikuwa mbili, ilikuwa moja. Wakati wa mchana ilionekana kama wingu. Nguzo ile ilikuwa moja. Wakati wa usiku ilionekana
kama moto. Acha wingu litembee, acha moto utembee.
Oh, haleluya! Inawezekana katika maisha yako kuna mahali umeambiwa utafika, kuna manabii wamesema utafika, kuna mitume wamesema hakika lazima utawale na kumiliki, kuna wachungaji wamesema ni ahadi ya Bwana, na yeye akinena hakika yeye siyo mwanadamu, ahadi zake ni timilifu. Lakini umehesabu mwaka wa kwanza ulipoambiwa utapata mchumba haukupatikana, mwaka wa 5, mwaka wa 10. Mimi ninasema acha wale waliotoka Boko Chama wakatumia njia ya kwenda msikitini, acha waolewe, acha wapate wachumba, acha wawe na familia. Bwana anamtakasa wa kwako, anampitisha Ununio, anampeleka ili ana njia, ili atakaswe, ili awe chombo, ili awe furaha, ili awe baraka kwako.
Oh, haleluya, haleluya.
Inawezekana unaonekana umechelewa. Kila ambaye anafanya kitu unachokifanya anafanikiwa, kitu kile kile anafanikiwa. Na mimi ninasema njia za Bwana sio njia za wanadamu, njia za Bwana sio njia za wanadamu. Unapoona umechelewa katika kitu chochote, wewe usilie wala usilalamike mbele za Bwana. Acha wanunue magari, baada ya miaka 10 utanunua la kwako ambalo litakuwa new model. Acha wajenge nyumba leo kwa mitindo ya sasa, baada ya miaka 10 utajenga mjengo wa Kiyahudi, wa kimbinguni, wa utukufu. Oh, haleluya!
Wanawake, ninyi ni mama, si ndio?
Mama Ezra, Mama Yekonia, Mama Eliasafi, Mama Dismas. Lakini kuna Mama Sungura. Sema Mama Sungura. Si mnajua kuna Mama Sungura? Mnajua kuna Mama Mbuzi? Mnajua kuna Mama Nyau? Mnajua kuna Mama Tembo? Sasa ngoja nikwambie swali moja ya kweli tu. Mama Sungura na Mama Tembo. Najua sungura akipata mimba miezi miwili anazaa, na anaweza akazaa watoto wengi. Tembo akipata mimba miezi 24, miaka miwili. Ulijua hilo eh? Miezi 24, miaka miwili. Siku moja Mama Sungura amuuliza Mama Tembo, nimezaa watoto hawa, nimerudi tena nikazaa, nimerudi tena nikazaa. Hivi kweli wewe una mimba au ulidanganywa? Tembo akamjibu, acha nimuulize Mungu kama yeye alisema uongo ama la. Acha niende mbele zake, maana alijibu ya kwamba ni hakika nina mimba. Na ndipo Mama Tembo akamwambia Mama Sungura, sikiliza, siku nitakapozaa ardhi itatikisika, siku nitakapozaa nchi itatikisika, kwa sababu mguu mmoja wa mtoto wangu anawakanyaga watoto wako wote, wala hawalingani kwa uzito.
Nami ninasema kwa damu ya mwana kondoo, oh, wote wanaochelewa wajue ya kwamba wanangojea kitu, kitu chenye utukufu, kitu chenye heshima, kitu ambacho ni baraka, kitu ambacho kitatikisa nchi.
Oh, haleluya! Sema mimi ni Mama Tembo. Mimi ni Mama Tembo.
Ninachelewa kuzaa, lakini nikizaa, dunia inatikisika, nchi inatikisika.
Oh, haleluya!
Sema acha wazae, wakwangu wanakuja, mwenye heshima na utukufu aliyetoka kwa Bwana.
Amina.
Usione umechelewa wala usilalamike.
Unashangaa mtaa mmoja tu, umri, hata umri sawa, nyote ni vijana, mnafanya kitu kile kile. Unaona tu mwenzako mambo yanakwenda. Sikiliza nikwambie, Mungu ameandaa kitu kikubwa kwa ajili yako. Sasa anataka akupime tu kama utamtegemea yeye. Anataka apime moyo wako kwamba akikupa mambo makubwa
utayakamata, utayamiliki, utayamudu.
Oh, haleluya!
Ahadi zake ni za milele. Acha watu waseme tulisoma tukapata kazi, wewe haujapata kazi. Uwaambie ya kwamba kampuni itakayoniajiri haijafunguliwa na mimi nitakuwa mkubwa wa hiyo kampuni. Oh, haleluya! Acha waseme ya kwamba tulikukuta hapa hapa tukafanya biashara tukafanikiwa. Waambie ya kwamba hiyo biashara watoto wao hawatarithi, hiyo mali hawataacha, ya kwangu itakuja kwangu na watoto wangu, nitaacha urithi kwa watoto na wajukuu na wajukuu wa watoto, kwa sababu inatoka kwa Bwana.
Oh, haleluya!
Yeyote ambaye anataka shortcuts kwenye maisha
hakupokea kwa Bwana, hakupokea kwa Mungu.
Mungu ni Mungu anayetaka kujitwalia utukufu. Akifanya kitu lazima watu waseme huyu ni Bwana. Akifanya kitu lazima waseme hakika yeye ni Yehova Jireh, ni Mungu mpaji.
Geukia jirani yako, mwambie usinione hivi hivi, usinichukulie poa mimi.
Haleluya! Sema hey!
Biblia inasema aliwapitisha katika njia ndefu, lakini kwa miaka 40 nguo zao hazikuchakaa, soli za viatu vyao hazikulika, wala hakuona njaa. Walipoona njaa alimimina mana, wakala wakashibisha. Walipoona kiu aliuambia mwamba ukatoa maji.
Oh, haleluya!
Wewe nenda, yeye anakufuata, yeye anajidhihirisha kama nguzo ya wingu, kama nguzo ya moto.
Haleluya, haleluya.
Amina. Unawahi kukata tamaa, lakini muulize Hana ilikuwaje. Unawahi kukata tamaa, muulize Samuel kwa Daudi ilikuwaje.
Oh, haleluya!
Hatima kubwa imebeba majaribu makubwa. Huwezi ukainuliwa ukawa mtu mwenye thamani hivi hivi tu, hivi hivi tu.
Yaani lazima watu wakusagesage hivi, wakuone huna kitu, unachofanya wakwambia we mjinga, na wewe waambie njia ninayopita ni njia ya uaminifu, hata nikioneana
ni kwamba ni mjinga, acha niwe mjinga, lakini njia ninayoiendea haina simba, njia ninayoiendea haina dubu, njia ninayopitia haina mauti. Nitafika kwa nguvu na uweza
wa jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya!
Wala
usijione mnyonge. Hey!
Biblia inasema huyu Mungu alifanyika mwili akaja duniani. Nasema kwa habari ya nguzo ya moto, kwa habari ya nguzo ya wingu, akafanyika mwanadamu. Yerusalemu walimjua, Kapernaumu walimwona akitenda miujiza, akitenda ishara. Mungu pamoja nasi. Sema Emanueli, Mungu pamoja nasi. Rudia tena, Emanueli, Mungu pamoja nasi.
Oh, haleluya!
Nami namwona Bwana akiwa katika maisha yako akijithibitisha leo.
Oh, haleluya!
Amen. Alikufa akafufuka, na alisema atakuwa nasi hata mwisho wa dahari, maana alimtuma Roho Mtakatifu akae pamoja nasi. Oh, haleluya! Alimwambia Joshua, sitakuacha wala sitakupungukia, na hakuna yeyote atakayesimama mbele yako. Nguzo ya moto, nguzo ya wingu ni ishara, ni alama ya Mungu kuwa katikati ya wanawake akiwatoa Misri kwenda Kanaani. Mchana lilikuwa ni wingu. Hebu fikiria kama ungepita jangwani, jangwa lenye jua kali na upepo mkali, wingu lilikuwa linatembea juu yao, jua halikuwa choma, walipita kwenye kivuli. Na mimi natangaza wingu la Bwana katika maisha yako, wingu la Yehova, kivuli cha Yehova kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, haleluya!
Ilipofika wakati wa usiku, ile nguzo iliwaka moto. Sema moto. Na ilifanya kazi mbili. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kumulika. Yeye aliye nuru ya ulimwengu ang'arize, akawe nuru katika njia unayoipitia. Afungue macho yako uone matuta kwenye njia, afungue macho yako uone miiba kwenye njia, afungue macho yako uwaone watu ambao Bwana amewaleta katika maisha yako, ili wawe baraka, ili wawe furaha, ili wakuinue, ili wakutie moyo, ili wanene hautakufa utaishi, ili washiriki taabu zako.
Oh, haleluya!
Amen.
Lakini ile nguzo ya moto ilikuwa ni silaha. Sema silaha.
Silaha.
Haleluya.
Amen.
Musa akamwambia Yehova katika Kutoka 33 mstari wa 9 hata ule wa 15, maana Mungu alikuwa amemwapia, akamwambia Musa, uso wangu utakwenda na wewe, nami nitawapa raha. Sema raha.
Raha.
Sema Yesu nipe raha.
Yesu nipe raha.
Sema Yesu nipe raha.
Yesu nipe raha.
Oh, nami ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, upokee raha katika ndoa yako kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, utapokea raha, maana Bwana ataondoa kuchoka kwako, kufanya kazi bila mafanikio, kufanya kazi bila chochote. Bwana atakupa raha, maana atabadilisha hali ulio nayo, hali ya utekwa, hali ya kukataliwa. Bwana akiwa na wewe, uwepo wa Bwana ukienda nawe, anakupa raha. Sema napokea raha kwa jina la Yesu.
Napokea raha kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya. Na Musa akamwambia Yehova, ikiwa hauendi nami, ikiwa hutakuwa nami, ikiwa hautanithibitisha ya kwamba utakuwa nuru kwangu wakati wa mchana, utakuwa moto kwangu wakati wa usiku, Mungu nakwambia usitutoe hapa.
Amen.
Oh, Yehova amekwisha nena ya kwamba atakuwa na wewe. Sema twende, sema twende, sema twende kwa jina la Yesu.
Twende, twende, twende.
Oh, haleluya.
Amen. Amen.
Uwepo wa Mungu, nguzo ya moto, nguzo ya wingu inapokuwa juu yako, watu watajua. Nasema hivi, watu watajua. Oh, haleluya.
Amen.
Waweza kusoma Kutoka 33, soma mstari wa 9, pengine na wa 10, pengine na wa 11. Kama unaona kiu, kama unaona njaa, kama unaona mateso, kama unahisi kudharauliwa, kama unahisi kukataliwa, kama unasema mimi ni maskini, kama unasema mimi si lolote, si chochote, sikiliza nikwambie, haujui ya kwamba uko katikati ya uwepo wa Mungu. Amini ya kwamba Mungu yuko katikati yako, na yeye atakwenda kufanya kitu ili watu waliokuona unaketi unauza mkaa, unaketi unasimamisha maviex, ninauza matunda, ninauza machungwa, wakuone na wewe una shamba kubwa. Anataka akifanya jambo watu waone na ajitwalia utukufu, ya kwamba yeye humtoa mtu chini na kumwinua juu, kutoka kudharauliwa hata utukufu na utukufu na utukufu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema,
Ikawa Musa alipoingia humo hemani,
sikia, ikawa Musa alipoingia nyumbani kwake, hemani mwake, makao au makazi ya Israeli jangwani yote, acha lile hema la kutania kama hekalu hili, lakini walipokuwa wakikaa paliitwa hema. Biblia inasema
ile nguzo ya wingu ikashuka,
nguzo ya wingu ikashuka,
ikasimama mlangoni pa ile hema,
ikasimama mlangoni pa nyumba ya Musa.
naye Bwana akasema na Musa.
Mungu akasema na Musa.
Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama.
Watu wote waliona nguzo ya wingu imesimama. Ninasimamisha nguzo ya wingu katika familia yako, nguzo ya wingu katika biashara yako, nguzo ya wingu, nguzo ya wingu katika shamba lako, nguzo ya wingu katika huduma, nguzo ya wingu, watu waione. Sema, angalia nguzo yangu. Nyosha mkono, angalia nguzo yangu.
Angalia nguzo yangu.
Ni nguzo ya wingu, ni uwepo wa Bwana, ni mafuta juu yangu, ni kubarikiwa juu yangu, ni utukufu juu yangu.
Angalia uwepo wa Bwana. Pita juu yangu. Nikubarikiwa juu yangu. Ni utukufu juu yangu.
Sema wingu tembea, tembea.
Wingu tembea.
Oh, haleluya. Ndio.
Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema. Watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake.
Wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake.
Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso.
Uso kwa uso. Nami ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu aseme na wewe, uisikie sauti yake. Pita njia hii, pita njia hii. Ile njia ni fupi, ile njia ni ya haraka, lakini ni njia ya mauti. Hautafanikiwa. Watu watasema umefanikiwa, mafanikio yako yatakuwa ya muda mchache na itakuwa ni kilio. Usikie sauti ya Bwana akuongoze katika mifereji, katika njia, katika chemichemi za uzima.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kama vile mtu asemavyo na rafiki yake.
Hebu sema inatosha. Sema Yesu, wewe ni rafiki yangu.
Yesu, wewe ni rafiki yangu.
Sema nami.
Sema nami.
Sema Roho Mtakatifu, nikumbushe.
Roho Mtakatifu, nikumbushe.
Inawezekana sitembei chini ya wingu lako.
Inawezekana sitembei chini ya wingu lako.
Haleluya.
Amen.
Lazima ujiulize ya kwamba uko chini ya wingu la Bwana ama la.
Biblia yangu inasema ikiwa uwepo wa Bwana utakwenda nawe, ikiwa nguzo ya moto itakuwa nawe wakati wa mchana, itamulika.
Oh, haleluya.
Yeye ni Mungu atakaye kufunika kutoka katika kila baya ambalo wanadamu watalinena. Oh, kama ukifika mbinguni, oh, waulize Shadraka, Meshaki na Abednego, nini kilichotokea walipowekwa kwenye ule moto? Oh, Bwana akajihudhurisha pamoja nao. Oh, ule moto
haukuwala. Imeandikwa hata ukipita katika moto hautateketea.
Kwa jina la Yesu ninakurushia, ninamimina, ninamwaga uwepo wa Yehova. Oh, uwepo wa Yehova, moto wa Yesu, nguzo ya moto itakuwa na wewe katika shimo la moto walilokutupa uteketee. Oh, ninawaka, ninatoa, ninaachilia, ninamimina. Oh, nguzo ni nguzo ya wingu, nguzo ni nguzo ya moto. Uwepo wa Bwana, mafuta ya Bwana, malaika pamoja na wewe wakati umeketi unalima, wakati umeketi unaangalia mifugo, wakati umeketi unashona nguo. Oh, haleluya! Huyu malaika ashone nguo na wewe, auze mkaa na wewe, alime na wewe. Uwepo wa Bwana ukufunike. Uwepo wa Bwana ukikufunika, unakuwa na akili ya Mungu, unakuwa na hekima ya Mungu. Yeye anakufunulia hata mafumbo ya wanadamu. Watu watashangaa, umepata wapi hekima hii? Umepata wapi elimu hii? Mbona kila unachokifanya kinafanikiwa? Ni kwa sababu uko ndani chini ya uwepo wa Bwana. Huyu Mungu akulinde ukiwa na Bwana, ukiwa katika uwepo wa Bwana, hata wakutupe kwenye tundu la simba, simba watanyamaza, simba watatishwa.
Oh, haleluya, haleluya.
Amen, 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 amen.
Yusufu akawaambia ndugu zake, akamwambia Ruben, akamwambia Yuda, oh, akamwambia Dani
na ndugu yake Benjamini, Bwana alinileta mliponitupa kwenye shimo, nilikuwa na Yesu. Mliponiuza kwa Midiani, mliponiuza kwa wafanyabiashara, niliondoka na nguzo ya Bwana. Mungu alikuwa katikati. Mungu aliongoza ile njia. Nilipofika Misri, nilionekana ni lulu.
Oh, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu soma Mwanzo 39 mstari wa 2.
Nilipoingia gerezani, mkuu wa gereza aliona kitu ambacho sicho cha kawaida, kwa sababu Mungu alikuwa nami. Na ndipo Farao akaniweka kuwa waziri mkuu. Nilikuwa sijasoma hata darasa moja, sina cheti, sina diploma, sina degree, nikawa waziri mkuu. Nami ninasema kwa jina la Yesu Kristo, uwepo wa Bwana uliondoka katika maisha yako unarejeshwa, ili Bwana atende jambo katika maisha yako. Sema amina kubwa.
Amen.
Biblia inasema
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Sema ni mimi.
Ni mimi.
Ni mimi.
Ni
Watu watajua, wafalme watajua ya kwamba Yesu yuko nami, tena watajua ya kwamba mimi ni baraka kwao. Sema haleluya.
Haleluya.
Unaweza kuketi. Biblia yangu inasema kwa sababu Bwana alikuwa na Yusufu. Oh, hata Farao alisema tutampata wapi mtu ambaye Roho wa Bwana yuko naye namna hii? Potifa alijua kama ni baraka, hazijawahi kutokea baraka katika maisha yake, lakini zimeanza kutokea baada ya Yusufu. Nami ninasema umetembea muda mrefu, umeishi miaka mingi, umepita katika mateso, umeingia katika mashimo, umekataliwa, umetupwa, umetupwa na mume, umetupwa na familia, umetupwa na mwajiri, umetupwa katika kazi, lakini ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba uwepo wa Bwana usitoke, usitoke. Kila wanachokifanya wanaokutukana ni kama wanaongeza mafuta kwenye V8, ni kama wanaongeza kuni kwenye moto uzidi kuwaka. Oh, wanaongeza nguvu katika maisha yako, wanakupeleka mahala ambapo Yehova atadhihirisha. Wataliona wingu, watauona moto kwa nguvu na uwezo wa jina la Yesu. Oh, haleluya.
Amen.
Sema, e nafsi yangu, uko wapi?
E nafsi yangu, Uko wapi?
Rudia tena, e nafsi yangu, uko wapi?
E nafsi yangu, Uko wapi?
Kaa, kaa chini ya uwepo wa Bwana.
Kaa, kaa chini ya uwepo wa Bwana.
Haleluya.
Amen.
14:14 Hesabu.
Neno la Bwana linasema Mungu alijidhihirisha kwa Israeli miaka 40. Walimuona kama nguzo. Mchana walimuona kama nguzo, usiku walimuona kama nguzo. Aliwapa tumaini. Huyu Yesu hakuwaacha, nami ninanena hata kuacha. Huyu Yesu hakuwatupa, nami ninatabiri ya kwamba hatakutupa. Huyu Yesu alijionyesha kwao, huyu Yesu alijionyesha kwao, nami ninaamuru kwa jina la Yesu, huyu Yesu ajionyeshe kwa tumbo lako, ajionyeshe kwa yule mume na yule mke. Huyu Yesu aonekane katika kila unachokifanya, watu wajue unakwenda na Bwana. 14:14 kitabu
cha Hesabu, Numbers 14:14.
Biblia inasema, kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u kati ya watu hawa.
Biblia inasema ndio Huyu Bwana yuko kati ya wana wa Israeli.
Maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso.
Huyu Bwana huonekana uso kwa uso.
Na wingu lako lasimama juu yao.
Oh, haleluya.
Kisha wewe watangulia mbele yao.
Amina.
Katika nguzo ya wingu mchana na katika
Yes, oh haleluya. Bwana aonekane, Bwana akutangulie, Bwana akukumbatie, Bwana aseme na wewe. Oh haleluya. Sikiliza nikwambie, alikuwa amelala chini ya shetri, ndivyo Biblia yangu inavyosema katika Marko sura ile ya 4 na mstari wa 35. Alikuwa amelala chini ya shetri wakati dhoruba ilipoingia, ilipokuja, wakaanza kulalamika, wakaanza kusikitika, wakaanza kusema Yesu, si kitu kwako ya kwamba tunaangamia, si kitu kwako ya kwamba ninachekwa, si kitu kwako ya kwamba nina magonjwa yasiyopona, si kitu kwako ya kwamba madaktari wamediagnose nina kansa, si kitu kwako ya kwamba madaktari wamesema mirija ya uzazi imefunga, si kitu kwako ya kwamba ninaambiwa mimi siwezi kuolewa kwa sababu wazazi wangu nao hawakuolewa, si kitu kwako ya kwamba ninaachika na ninaambiwa ni laana, baba yako na mama yako waliachana. Oh, si kitu kwako Yesu ya kwamba nina elimu lakini sina kazi. Yesu, si kitu kwako ya kwamba kipato changu, mshahara wangu hauongezewe. Sema Yesu, si kitu kwako.
Yesu, Si kitu kwako.
Angalia juu, sema Yesu, si kitu kwako.
Yesu, Si kitu kwako.
Shida hizi, Yesu, si kitu kwako.
Shida hizi, Yesu, Si kitu kwako.
Mateso haya, kudharauliwa huko, sema Yesu, si kitu kwako.
Mateso haya, Yesu, Si kitu kwako.
Niishi katika umasikini.
Katika umasikini.
Oh, haleluya. Biblia inasema wanafunzi Wakimwona Yesu amelala, wanamuuliza maswali. Maisha yao yalikuwa yanafika mwisho. Hawakuwa wayaiona dhoruba, walikuwa wanaona mauti. Hawakuwa tena wanaangalia ule mtumbwi na ile boti, walikuwa wanatafakari jinsi mawimbi yalivyokuwa makubwa na namna watakavyoingia kwenye maji na majina yao yasahaulike. Na mimi nasema hautasahaulika kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila ambacho kiko karibu ya kufa hakitakufa, ninakihuisha, ninakupa nguvu. Bwana akasimama akauambia upepo unyamaze, akasema na bahari, wewe bahari nyamaza kimya. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya.
Amen. Amen.
Wewe magonjwa nyamaza kimya.
Amen.
Wewe kudharauliwa nyamaza kimya. Kwa jina la Yesu, roho ya kukataliwa uondoke kwa damu ya mwana kondoo. Roho ya masikini ing'oke. Kila pando lisilotoka kwa Baba yangu wa mbinguni linang'oka. Pokea uwepo wa Bwana, pokea uwepo wa Bwana, pokea nguvu ya Bwana.
Amen. Amen. Yes.
Lile wingu litembee, wingu litembee, litembee katika maisha yako, ule moto uonekane kwa nguvu na uweza wa jina la Yesu.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Oh haleluya.
Amen. Yes, Lord.
Kanyaga. Yeshua. Haya. Kanyaga, fanya hivi, kaa katikati, kanyaga. Ameshakaa kata Joshua, basi kaa. Fanya hivi. Tunatembea, tunatembea. Wewe tembea tu. Mfuate tu. Afu kanyaga, fanya kama unarudi nyuma hivi. Hiyo ni nguzo ya moto. Twende. Tunahesabu siku tu.
Yes, Lord.
Tunahesabu siku tu.
Ndio Bwana.
Hakuna wa kutuzuia. Hakuna wa kutuvuta shati.
Yes.
Ukisikia kelele wanatamka, ukisikia wanasema maneno, ni kwa sababu uko mbele yao na nguzo ya moto iko katikati yao na maadui.
Jesus.
Hawatakugusa, hawatakushika,
Hawatakurudisha nyuma. Oh haleluya! Uwepo wa Bwana uwe nawe. Oh haleluya! Uwepo wa Bwana uwe nawe. Anayeamini aseme amina kubwa. Oh haleluya!
Amen.
Hebu simama ufanye hivi. Useme Yesu. Simama uwe kama unataka kutembea. Mwanadamu akitembea wanasema kushoto kulia. Mwanadamu haanzagi kulia, anaanza kushoto. Hiyo ndio kanuni. Kwa unaweka mguu wa kushoto mbele namna hii.
Yes.
Mguu wa kushoto. Umeweka mguu wa kushoto. Unataka kuchomoka katikati yao.
Yeah.
Oh haleluya!
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema Yesu, uso wako usipokwenda pamoja nami sitoki hapa.
Yes. Uso wako usipokwenda pamoja nami sitoki hapa.
Lakini imeandikwa, ulimwambia Musa, uso wangu utakwenda nawe, nami nitakupa raha.
Lakini imeandikwa, ulimwambia Musa, uso wangu utakwenda nawe, nami nitakupa raha.
Sema Yesu nakwenda, Yesu nakwenda, Yesu nakwenda, mimi na raha, mimi na raha, mimi na baraka, mimi na uzima, mimi na furaha, mimi na amani, mimi na fedha, mimina, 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 mimina kwa jina la Yesu, mimina maziwa, mimina asali, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Yesu nakwenda, Yesu nakwenda, Yesu nakwenda, Yesu na raha, mimi na raha, mimi na raha, mimi na uzima, mimi na furaha, mimi na amani, mimi na fedha, mimi na, mimi na, mimi na, mimi na, kwa jina la Yesu, mimi na maziwa, mimi na asali, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo.
Pita mahali hapa, ingia kwa madhabahu.
Yes, Jesus, Jesus, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord.
Tunakwenda kumaliza kwa neno la Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 5.
Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Usishuke tena, panga mistari hapa, panga miwili, panga miwili.
Yes, yes, yes.
Oh haleluya!
Amen.
Sema Yesu, ninakwenda, ninakwenda mahali, mahali penye heshima, mahali penye miliki, mahali penye furaha, palipo chemichemi, chemichemi ya maji, mahali penye milima yenye mito inayotiririsha kila baraka, kila uzima, kwa jina la Yesu.
Yesu ninakwenda, ninakwenda mahali, mahali penye heshima, mahali penye miliki, mahali penye furaha, mahali penye chemchemi, chemichemi ya maji, mahali penye milima yenye mito inayotiririsha kila baraka, kila uzima, kwa jina la Yesu.
Hata wewe ulioketi kule, Wewe uliyeketi kule una Biblia. Kwa hiyo fungua Kumbukumbu ya Torati 7:5. Na sisi tulioko mahali hapa tutasoma tu, utafuatisha baada yangu. Amina.
Amen.
Sema hey!
Hey!
Na mimi namshangaa Mungu, kila nyimbo iliyoimbwa mahali hapa siku hii ya leo imebeba ujumbe wangu.
Amen.
Kila nyimbo iliyoimbwa siku hii ya leo.
Umefika Torati 7 mstari wa 5, wewe utasoma ukiwa na Biblia, lakini walioko madhabahuni watamke maneno haya. Biblia inasema, lakini watendeni hivi, zivunjeni
Lakini watendeni hivi, zivunjeni madhabahu zao,
madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga, kwa jina la Yesu.
zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, iteketezeni kwa moto babu zao za kuchonga, kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya.
Amen.
Wewe ulioko katika madhabahu hii, sema navunja nguzo zao, navunja nguzo zao, nazishusha, nazishusha nguzo za wingu, wingu la kichawi, wingu la kipepo, nguzo za wingu, wingu la mauti, anguka, anguka.
Navunja nguzo zao, navunja nguzo zao, nazishusha, nazishusha nguzo za wingu, wingu za kichawi, nguvu za kipepo, nguzo za wingu, nguvu za mauti, anguka, anguka.
Sema nabomoa nguzo zao, nguzo za moto, moto wa kichawi, moto wa magonjwa, moto unaoharibu biashara zangu, mali zangu, mizigo yangu, mifugo yangu, mali zangu, ninaangusha.
Nabomoa nguzo zao, nguzo za moto, moto wa kichawi, moto wa magonjwa, moto unaoharibu biashara zetu, kazi zangu, mifugo yangu, mali zangu, ninaangusha.
Anguka, anguka, anguka kwa jina la Yesu.
Anguka, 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 kwa jina la Yesu.
Sema napokea, lile wingu linashuka, wingu la Bwana, wingu la Yehova, Oh, kwa jina la Yesu, lile wingu, wingu la moto, moto wa Yehova, ile nguzo, kwa jina la Yesu.
Napokea. Lile wingu linashuka, wingu la Bwana, wingu la Yehova. Oh, kwa jina la Yesu. Lile wingu, wingu la moto, moto wa Yehova, ile nguzo, Kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya.
Amen.
Sema inang'ara, sema inang'ara, nguzo inang'ara, nguzo ya moto inamulika, Imeandikwa, imeandikwa, Yeye ni taa ya njia yangu, yeye ni nuru ya miguu yangu.
Yang'ara. Nguzo ya moto inamulika. Imeandikwa, imeandikwa. Yeye ni taa Yeye ni nuru miguu yangu.
Sema imeandikwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu wakamshinda yule shetani.
Imeandikwa. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Wakamshinda yule shetani.
Nami kwa nguzo ya moto ninawamulika walio wabaya, walionitesa, walionihukumu, walionifukuza, walionishusha chini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa nguzo ya ninawamulika walio Kwa jina la Yesu.
Sema hey! Sema hey!
Hey!
Nani anaamini hapa?
Amen.
Kama unaamini piga kelele. Kama unaamini piga kelele.
Nami ninanena kwa jina la Yesu. Amesema uso wake utakwenda na wewe. Ametamka atakuwa nguzo.
Yes.
Ametamka atakuwa nguzo. Kuna kale kawimbo sasa nimekasahau. Kanaimbaje?
Uwe nguzo, eh?
Uwe nguzo ya moto mbele yangu.
Piga vyombo sasa.
Shetani akija asinione.
Uwe nguzo.
Uwe nguzo ya moto mbele yangu.
Nisaidie Yesu.
Wapiga vyombo wako wapi? Ndio tunakwenda kumaliza.
Oh, haleluya.
Awe nguzo ya moto, awe nguzo ya wingu, awe nuru yako.
Uwe nguzo ya moto mbele yangu. Adui wakija wasinione. Uwe nguzo.
Uwe nguzo ya moto mbele yangu.
Adui wakija Wewe Bwana.
Wasiniwe. Uwe nguzo ya moto mbele yangu.
Au adui wakija Uwe nguzo.
Wasiniwe. Uwe nguzo ya moto mbele yangu.
Wewe Bwana.
Adui wakija
wasiniwe. Wewe Yesu. Uwe nguzo ya moto mbele yangu. Haleluya. Adui wakija wasinione.
Amen. Twende, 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 hapo.
Nguzo ya moto mbele yangu.
Nisaidie Bwana.
Adui wakija wasiniweze.
Wewe Bwana, uwe nguzo ya moto Nisaidie
Mbele yangu. Adui wakija wasiniweze.
Uwe nguzo,
Uwe nguzo ya moto mbele yangu.
Wewe Bwana,
Adui wakija wasiniweze.
Wewe Yesu wangu,
Uwe nguzo ya moto mbele yangu.
Wewe Bwana,
Adui wakija wasiniweze.
Waweza kusogea mbele tukaomba wote kwa pamoja. Rudisha viti nyuma hivi, tumwambie awe nguzo Yehova.
Uwe nguzo, uwe nguzo, uwe nguzo, uwe nguzo, uwe nguzo, uwe nguzo. Hey, hey.
Moto mbele yangu, adui wakija wasinione. Uwe nguzo ya moto mbele yangu, adui wakija wasinione. Uwe nguzo,
Uwe nguzo ya moto mbele yangu.
wewe Bwana,
Adui wakija wasiniweze.
Yesu wangu wewe,
Uwe nguzo ya moto mbele yangu. Adui wakija wasiniweze.
Uwe nguzo,
Nguzo ya moto mbele yangu.
wewe Bwana, wewe Bwana,
Wakija wasiniweze.
Yesu nisaidie.
Uwe nguzo ya moto mbele yangu.
Haleluya.
Adui wakija wasiniweze.
Twende wote. Je.
Uwe nguzo,
Uwe nguzo ya moto mbele yangu, adui wakija wasinione.
Twende.
Uwe nguzo ya moto mbele yangu, adui wakija wasinione.
Yehova, haleluya.
Bwana ni nguzo.
Haleluya.
Jesus.
Wewe ni Mungu. Ninakwenda kwa ajili ya maombezi mbele zako. Kwa hivyo sogea mahali hapa.
Haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu. Pasua bahari, pasua bahari. Haleluya Jesus. Haufananishwi
Na kitu kingine.
Haufananishwi Bwana, haufananishwi
Na kitu kingine. Wewe ni Mungu.
Wewe ni
Wewe ni Mungu.
Tuliza bahari, haufananishwi na kitu
Haufananishwi. Yesu haufananishwi.
haufananishwi na kitu.
Bwana unafanya.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Unatenda
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
Yesu haufananishwi.
Haufananishwi na kitu.
Haufananishwi. Yesu haufananishwi
Haufananishwi.
Na kitu kingine.
Sogea mahali hapa kwa ajili ya maombi, maombi ya afya yako na magonjwa magumu, vita unayoiona katika ndoto ikikuzuia usifike kwenye hatima yako. Huyu Mungu ananena na wewe, atakuwa nguzo ya moto, nguzo ya moto. Njia unayoipitia imekuwa ni njia ndefu sana, lakini Mungu ni mwaminifu, utafika na yeye atajithibitisha.
Ataonekana, watu watasema sio kawaida, watu watasema sio hivi hivi. Iko nguvu, uko mkono wa Bwana. Watu watajua kwa akili yako na uwezo wako hawezi. Watu watafikiria yale yaliyonenwa juu yako, watasema ilikuwaje? Akanyakuliwa, akanyanyuliwa, akaonekana, kwa sababu aliyonenewa ni magumu. Watu wengine hata wameambiwa na wazazi wao, utahangaika hivyo hivyo. Watu wengine hata wameambiwa na wazazi wao na ndugu zao, nikifa hata.
Utembea ndani mwake Yesu. Wewe ni Mungu. Ng'oka. Asante Yesu. Mauti. Ng'oka. Mauti. Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninaachilia uadilifu wa sura ya Bwana. Mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa. Chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Mauti ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka. Kwa moto, kwa upanga wa moto wa mtakatifu anaachiliwa, Menas anakombolewa. Kila kibali cha mauti walichopewa kinashika moto, kinashika moto. Ile alama ya kumilikiwa na roho ya mauti na roho ya uharibifu, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire.